Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazida wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ighfir lana wa liwalidina wa lijamil muslimin wa taqabbal siyamana waj'alha siyama salihin wa sallallahu alayhi wasallama wa alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ndugu mnanisikiliza, leo tuendelea na maudhui yetu katika kuonyesha sasa saumu ni nini. Saumu ni nini? Wa kaifa tasumu, na vipi utafunga. Mara nyingi sisi tushangilia mwezi wa Ramadhani, lakini mwezi unapoingia tukainuka na saumu, kwa bahati mzuri au mbaya, ile saumu yenyewe huwa hatuielewi wala hatuifahamu. Lau ukaambiwa lete dalili moja, lete hadithi moja, lete aya moja ya kuonyesha fadhila ya saumu, itakuwa hauna. Kwa hivyo leo tuweni pamoja, tuangalieni saumu ni ibada ya kivipi. Ulama wa wenye hikma watuambia as-saumu ibadatun makhsusa fi azmanin makhsusa fi ayamin makhsusa. Saumu ni ibada maalum. Ibada hii inatumika katika muda maalum. Yani ibada ya saumu ni ibada ambayo kwamba haikufanana kabisa na swala, haikufanana kabisa na zaka. Ni ibada ya aina pekee, na muda wake pia si muda wa swala wala si muda wa zaka, bali takriban masaa 12 au 13, ni kuanzia wakati wa alfajiri mpaka jua litakapozama. Na somu fi ayamin makhsusa, katika masiku maalum. Huwezi kusema madamu mimi nataka kufunga basi nitafunga siku yoyote. La, haswa Ramadhani ina masiku yake. Tukishamaliza mwezi wa Shaabani na mwezi ukaandama, ndio tuingia mwezi wa Ramadhani. Tutakwenda mpaka mwezi ukiandama tena, utakuwa mwezi wa Ramadhani ushamalizika. Kwa hivyo masiku yake yatakuwa yamemalizika, na masiku haya yakishamalizika, basi baada ya hapo ima itakuwa ni deni ulipe, ama ni fidia utoe, au ni kafara utekeleze. Itategemea sababu ya kuikosa ile saumu ni sababu gani. Ndugu mnanisikiliza, mimi nawaombea saum makbul wa Ramadhan karim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika kitabu chake kitukufu, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlomwamini Mwenyezi Mungu, kutiba alaykumus siyamu, mumefaridhiwa juu lenu ibada ya somo, yani mufunge. Kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaridhiwa walokuwa kabla yenu nyinyi, umma waliotangulia na mitume waliotangulia, na wao walikuwa wakifunga somo hii ya Ramadhani. Lengo na shabaha, la'allakum tattaqun, ili muwe wachaji Mungu. Ndugu unayenisikiliza, izingatie sana aya kama hini. Kwanza ni oda ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Kisha ni ujumbe ambao kwamba umeletwa katika aya kama hini. Kisha kuna lengo ambalo latekana ibada hii ikifanywa, lengo hili lipatikane, na lengo likipatikana ndipo natija yake itapatikana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomwamini Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kila ambaye hajamwamini Mwenyezi Mungu haingii katika oda kama hini. Message ya Mwenyezi Mungu nini? Kutiba alaikumus siyam, imefaridhiwa juu ya lenu saumu. Sababu ya kuwaita ni wape habari kwamba nimewafaridhia nyinyi ibada ya saumu, na musione tabu mkajiona kwamba ni nyinyi ndio mlianza kufunga. La, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaridhiwa waliokuwa kabla nyinyi, na wao walikuwa wakifunga. Kwa hivyo na nyinyi umati Muhammad fungeni. Lengo la'allakum tattaqun, ili muwe wachaji Mungu. Moja katika matendo mazuri, moja katika ibadat zinazochangia mwanadamu kufanikiwa katika maisha yake na awe katika wale wachaji Mungu ni mtu kufunga saumu ya Ramadhani. Sababu saumu inaikamata nafsi ya mwanadamu, na nafsi ndicho chombo kibaya sana katika mwanadamu, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia inna nafsa la ammaratun bisui, nafsi kaida yake ni kuamrisha mambo mabaya. Sasa somu inaikamata ile nafsi, ikawa nafsi haina nguvu tena ya kuamrisha yale mambo mabaya, ikawa ile nafsi inakuwa dhaifu, nafsi inakuwa ni nyonge, nafsi inanyenyekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ikiwa nafsi itakuwa imenyenyekea kwa Mwenyezi Mungu, yamaanisha nafasi za sheitani hazimo tena, mapitio ya sheitani yote yamefungwa. Kwa hivyo ni rahisi kwa huyo mja kuweza kuwa katika wale wachaji Mungu, na mchaji Mungu ndio aliofaulu, kwa sababu mambo yote yaliyoko hapa duniani amewekewa huyu mchaji Mungu. Kwa hivyo jitahidi na wewe katika wachaji Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akituambia ittaqillah haithu ma kunta, muogope Mwenyezi Mungu popote ulipo, mahala popote ulipo, basi muogope Mwenyezi Mungu. Na hiyo ndo alama ya takwa, na ndo saumu yatufundisha hivyo. Ala sabil mithal, zamani unapokuwa umefunga, kwani kuna askari anayekusimamia? Kuna polisi ambaye kwamba yuwakufuatilia? Kuna CID anayekuchunguza? Hakuna. Mbona huni maji? Mbona huni chai yako? Mbona uli chakula chako ambacho umekitayarisha? Sababu ile nafsi ishadhibitiwa na tayari takwa imeshaingia ndani ya nafsi. Kwa hivyo wajua jambo hili halifai, jambo hili halifai, jambo hili halifai. Moja kwa moja unaliacha jambo kama lile kwa ajili ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atuambia muogopeni Mwenyezi Mungu ili muweze kufaulu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama naye akatuambia kwamba Uislamu umejengwa juu ya mambo matano. Jambo la kwanza, Uislamu umejengwa juu ya shahadataini, shahada mbili, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Jambo la pili, Uislamu umejengwa juu ya swala. Jambo la tatu, Uislamu umejengwa juu ya kutoa zaka. Jambo la nne, Uislamu umejengwa juu ya kufunga mwezi wa Ramadhani. Jambo la tano, Uislamu umejengwa juu ya kuhiji. Kwa hivyo unapokuwa wewe umefunga, huwa umesimamisha nguzo moja katika nguzo za Uislamu. Kwa hivyo ndugu mnayenisikiliza, tujitahidi kuupokea mwezi wa Ramadhani kwa mikono miwili na tudumu katika ibada hii ya Ramadhani, na tufunge kwa umakinifu na utulivu.
ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kututakabalia. Kwa haya nasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu nanisikiliza, wallahi lau ukaitamali fadhila na ubora iliyoko katika saumu, basi wewe wacha kufunga siku moja ama siku 30, utafunga mwaka mzima na utaona bado hujakamilisha raha ya kufunga. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallama akasema, lau ta'lamu ummati ma fi Ramadhan latamanna an takuna sanatu kulluha Ramadhan. Lau ummati wangu wangekuwa jua fadhila na ubora ulioko katika mwezi wa Ramadhani, basi wangetamani mwaka mzima uwe ni Ramadhani, siku 360 uwe ni mwezi wa Ramadhani, kwa ile ladha na raha wanayoipata katika mwezi wa Ramadhani. Kama tulivyotanguliza kueleza kwamba kufunga Ramadhani ni moja katika silaha inayotia takwa ndani ya nafsi yako. Kwa hivyo ukitaka njia sahali, shortcut ya kuipata takwa ni kufunga, kama Mwenyezi Mungu alivyothibitisha kwamba la'allakum tuflihun, ili mupate kufaulu. Kisha ujue kwamba zamani unapofunga basi wafanya amali ambayo kwamba Mwenyezi Mungu anaipenda sana, Mwenyezi Mungu anaifurahia, Mwenyezi Mungu anaongeza thawabu zake. Katika Alhadithu Alqudsi iliyopokewa na Sayyidina Abi Huraira radhiyallahu anhu, asema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, Mwenyezi Mungu asema, kullu amali ibni adama yudhaafu lahu alhasanatu biashri amthaliha, matendo yote anayofanya mwanadamu yale mema yake yanalipwa mpaka mara 10, ila sabimiati dhifin, mpaka ikafikia nyongeza 700. Yani ukafanya jema moja, jema kama lile utapata thawabu, thawabu zile zitafika 10, 10 itakwenda mpaka 700, 700 mpaka nyongeza nyingi kabisa. Isipokuwa ibada ya somu. Ibada ya somu huwezi kusema kwamba ukifunga siku moja utapata thawabu 10 au 700. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema illa saum, isipokuwa ibada ya saum, fa innahu li, hii saumu ni ibada yangu mimi, ibada ambayo kwamba naangalia nafsi ya mwanadamu ilivyofungamana na mimi. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema wa ana ajizi bihi, na mimi ndiye nitakayemlipa huyu anayefunga. Kwa hivyo funga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na utarajie kwamba atakaye kukulipa ni yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna anaweza kulipa fadhila na thawabu za somu ila ya Mwenyezi Mungu, na hajatueleza Mwenyezi Mungu kwamba ukifunga utapata kiasi fulani, anasema mimi ndio nitakayemlipa. Tukipiga takribu lilfahmi, mfano wa karibu tupate kuelewa, wewe wafanya kazi pamoja na wenzako, unapoingia mwisho wa mwezi, unapokwenda kupokea mshahara wako, bosi akwambie wewe nisubiri mimi, mimi nitakaye kukulipa. Nyinyi wengine walipeni, lakini wewe nisubiri, mimi ndio nitakaye kulipa. Nimefurahi sana kwa kazi uliyoifanya. Automatically kwenye akili yako wajua kwamba nitalipwa maradufu. Ikiwa kila mwezi nalipwa 10,000, mara hii nitapokea 15 ama 20, kwa sababu bosi mwenyewe ndiye atakaye kunilipa. Sasa Mwenyezi Mungu asema amali zote unaifanya walipiwa lema moja mpaka 10 mpaka 700, Ila lema la saumu, mema ya saumu haijulikani hesabu yake ni ngapi. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaeleza baadhi ya sababu, akasema yada'u shahwatahu wa ta'amahu wa sharabahu min ajli as-sawmu li wa ana ajzi bihi. Sababu ya mimi nimlipe kwamba huyu bwana kawacha chakula chake, hakuna anayemlinda, hakuna anayemtizama, hakuna CCTV nyumbani, lakini hakuweza kunwa chai, hakuweza kunwa maji, hakuweza kula chakula chake anachokipenda, hakuweza kutekeleza matamanio yake ya nafsi, wakati ambapo kwamba yuko nyumbani na mke wake, nafasi ipo, lakini yote haya akayawacha min ajili, kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajisifu kwamba as-sawmu li, basi ibada kama hii ni yangu mimi, hakika amefanya ikhlas kwa ajili yangu mimi, na mimi ndo najua malipo ya kumlipa. Ni fadhila kubwa kabisa kwamba wafanya amali na unayakini kwamba atakayenilipa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha unapoitizama somo kwa mtizamo mwingine, wa huwa shahru sabri, somu ni ibada inayofundisha subra. Waketi na njaa na chakula unacho na ukajizuia, wacha wewe mtu mzima, hata watoto wadogo wengine miaka 6 miaka 7 utaona naye amejizuia, na hali yamfundisha subra. Na subra kama ile huja wakati wa matatizo. Wakati umepatikana na matatizo huwa waweza kujicontrol. Na mara nyingi utakuta Waislamu hawawezi kujiingiza katika mambo yasiyokuwa na maana kwa sababu ya stress inayomfikia. Mimi nilikuwa natarajia nifanye jambo fulani, halikuwa. Mimi nilikuwa natarajia kwamba nifanye mtihani wangu nipate grade A, sikupata. Mimi nilikuwa natarajia nimuoe mke fulani, sikumuoa. Yale yote kwa sababu amepewa ibada yenye kufundisha subra, basi haya mambo mara nyingi hayampiti kimo, huwa anacho chombo cha kujizuia, chombo cha kujikinga. Lakini wasiokuwa Waislamu mara nyingi hawana afadhali mimi nife, afadhali niruke kwenye gorofa. Kwa hivyo saumu ya kufundisha subra, wakati wote ukipatikana na matatizo waweza kusubiri. Tunajifunza katika mwezi wa Ramadhani kwamba unapokuwa umeingiliwa na mwezi wa Ramadhani, milango ya pepo iko wazi. Milango ya pepo iko wazi. Yamaanisha nini? Yamaanisha wewe uko karibu kuingia peponi. Sasa pepo milango imekuwa wazi na wewe uko hapo karibu na mlango, kwa nini usiingie peponi? Kwa hivyo watu wengi ambao Mwenyezi Mungu hatimisha umri wao katika mwezi wa Ramadhani, ili hali ya kwamba ni wema, ili hali ya kwamba wanafunga, ili hali ya kwamba wako katika ibada ya Ramadhani, basi hawa mara nyingi ni watu wa peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, hadha shahru ramadhana jaakum tuftahu fihi abwabul janna wa tughlaqu fihi abwabun nar wa tusfadu fihi maradhatu shayatin. Huu ni mwezi wa Ramadhani umeshawafikia. Katika mwezi kama hunu milango ya pepo hufunguliwa ikaachwa wazi, na kama tulivyoeleza juzi kwamba kuna malaika unadi, ya baghi alkhair aqbil, wewe unataka khairi, njoo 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 njoo, msimu wake. Haya, fanya khairati, na mbele yako kuna pepo, mlango uko wazi. Wa ya baghi ya shari aksir, naona itaka mambo ya shari shari, punguza taratibu, punguza kabisa. Kwa hivyo milango ya pepo iko wazi, na ngojea wewe utaingia ama huingii. Ni kama ambaye kwamba aenda kupiga penalty na kwenye goli hakuna golikipa, kisha pige mpira ule ukatoka nje.
Ndio mfano wa mtu ambaye kwamba akufa katika mwezi wa Ramadhani kisha apelekwe motoni. Mungu atukinge na hali kama hii. Miongoni mwa mambo ambayo kwamba yanatupa fadhila za Ramadhani kwamba mwezi huo ni kafaratul lidhunub, ni mwezi ambao madhambi yanafutwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man sama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atakaofunga mwezi wa Ramadhani ili hali ya kwamba ana iman kwamba saumu hii ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na lazima atekeleze saumu, wahtisaban, hali ya kwamba atarajia Mwenyezi Mungu ndio atakayemlipa thawabu, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atasamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Sasa wewe wajua madhambi mangapi amefanya, lakini wataka yafutwe, insha Allah jilazimisha na ibadati saum. Twamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kutuwafikia kuwa ni waja wenye kupenda kufunga, ili fadhila hizi tulizotaja zote tuweze kuzipata kwa baraka ya mfungo wa mwezi wa Ramadhani. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.